Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangaza kufunguliwa tena kwa maeneo ya kuabudu. Museveni ametangaza kulegeza masharti hayo katika vita hivyo dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona katika taifa hilo la Uganda. Hata hivyo, bado shule hazijafunguliwa nchini humo kwa kile ambacho serikali inasema kwamba inalenga kuwapa chanjo watu milioni 4.8 kabla ya masomo kuanza. Sekta ya elimu itafunguliwa tena mnamo Januari 2022, isipokuwa vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu ya juu ambazo zitafunguliwa kuanzia mwezi Novemba mwaka huu. Katika hotuba yake ya kitaifa iliyopeperushwa kwa njia ya televisheni siku ya Jumanne, Rais Yoweri Museveni amesema kuwa kuna dozi za chanjo milioni 2.2 za COVID-19 zinazopatikana nchini humo kwa sasa na wastani milioni 10 na zaidi zinatarajiwa kuwasili katika miezi ijayo. Nchini Sudan kumeibuka maswali kuhusiana na mapinduzi yaliyotibuliwa siku ya Jumanne wiki hii, huku pande mbili za wanajeshi na raia wamekuwa wakishutumiana kila upande kuhusika na jaribio hilo. Viongozi wa Sudan wamewahusisha wafuasi wa rais wa zamani wa nchi hiyo Omar al-Bashir katika jaribio hilo na hivyo kuonesha wazi udhaifu wa taasisi hiyo ya mpito. Hali hiyo imeonyesha mgawanyiko kati ya raia na wanajeshi walio katika taasisi hiyo ya mpito. Licha ya nyimbo za kizalendo zilizopigwa katika runinga ya taifa siku ya Jumanne, mgawanyiko unaonekana dhahiri katika taasisi ya mpito, na jaribio hilo la mapinduzi lililotibuliwa limeonyesha ukweli wa jambo hilo. Shirika la hisani la Save the Children limesema katika ripoti yake kuwa watoto wawili hufariki kila wiki katika kambi ya Al-Hol, moja ya makambi yaliyojaa kupita kiasi ambako familia zinazoshukiwa kuwa na mfungamano wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu zimekwama. Shirika hilo limesema kwamba mataifa mengi yakiwemo ya Umoja wa Ulaya yalikuwa yanawatelekeza maelfu ya watoto katika hali ya mashaka, wakikabiliwa na hatari ya vurugu, moto, utapiamlo pamoja na magonjwa. Save the Children limesema jumla ya watoto 40,000 kutoka mataifa 60 tofauti tofauti walikuwa wakiishi katika mazingira magumu katika kambi za Roj na Al-Hol kaskazini mashariki mwa Syria. Limesema watoto 62 wamefariki kutokana na sababu mbalimbali mwaka huu zikiwemo vurugu, magonjwa pamoja na ajali. Shirika hilo la Save the Children limesema pia kwa ujumla watu 73 wakiwemo watoto wawili wameuawa katika kambi ya Al-Hol katika kipindi cha mwaka huu. Rais Joe Biden wa Marekani na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron wamefanya mazungumzo ya kutafuta maridhiano kufuatia mizozo juu ya makabiliano ya utengenezaji wa meli aina ya Nyambizi. Marais hao wawili wamekubaliana katika mazungumzo kwa njia ya simu kuimarisha mashauriano kati ya serikali zao, kwa mujibu wa taarifa pamoja. Hatua hii inanuia kuweka mazingira ya kurejesha tena amani na pia kutengeneza malengo ya pamoja. Taarifa hiyo ya pamoja inasema kwamba Biden na Macron watakutana ana kwa ana barani Ulaya mwishoni mwa mwezi Oktoba. Balozi wa Ufaransa nchini Marekani pia anatarajiwa kurejea katika mji wa Washington katika kipindi cha wiki ijayo. Na hiyo ni baada ya serikali ya mjini Paris kumrejesha nyumbani katika wiki iliyopita kufuatia hasira ya kuanzishwa kwa ushirika wa ghafla kati ya Marekani, Uingereza na Australia ambao walihusisha Marekani kuisaidia Australia na nyambizi zinazotumia nguvu ya nyuklia, hatua iliyopelekea kufutwa kwa makubaliano ya euro bilioni 30 ambayo Australia ilikuwa imefikia na Ufaransa katika kipindi cha mwaka 2016 ya ujenzi wa nyambizi zinazotumia diesel na umeme. Shirika la kutetea haki la Amnesty International limemtuhumu Rais wa Gambia Adama Barrow, na hii ni katika kile anachokisema kuwa ni kushindwa kufuta sheria kandamizi zinazodhibiti uhuru wa vyombo vya habari katika taifa hilo. Shirika hilo linasema kwamba nchi hiyo imeelekeza zaidi mashambulio, hasa mashambulio 15 kwa waandishi wa habari katika miaka minne iliyopita, na hiyo ni kwa mujibu wa ripoti yake iliyotolewa siku ya Jumatano. Rais Barrow aliingia madarakani mnamo mwaka 2017 kwa ahadi ya kampeni ya kurekebisha makosa ya mtangulizi wake Yahya Jammeh, lakini Amnesty International inasema kwamba sheria hizo kandamizi zinadhibiti haki za binadamu pamoja na uhuru wa kujieleza na kukusanyika kwa amani bado hazijarekebishwa. Baadhi ya taasisi za serikali pamoja na vyombo vya usalama vya kitaifa vinasema vinaweza kufuatilia mbali, kukatiza na kuhifadhi mawasiliano kwa madhumuni ya ufuatiliaji bila ya amri ya mahakama. Katika uamuzi wa mwaka 2018, Mahakama ya Haki ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS iliamuru mamlaka za Gambia kufanya marekebisho sheria ya kashfa, fitna na habari za uongo kulingana na majukumu ya nchi hiyo chini ya sheria za kimataifa za haki za kibinadamu. Hilo halijafanyika kwa sababu bunge la sasa linaelekea kumaliza kipindi chake kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Disemba. Mahakama nchini Morocco imewahukumu kifungo cha miaka 20 jela wanaume 11 waliopatikana na hatia ya kumbaka na kumteka msichana wa miaka 17 mwaka 2018, na hiyo ni kwa mujibu wa wakili wa mashtaka. Msemaji huyo anayeitwa Khadija alikuwa ameonyesha hadharani majeraha ya kuchomwa na michoro ya tatuu ambayo anasema wahusika walimtendea. Katika mahojiano ya mwaka 2018 amesema kuwa hatowahi kusamehe washambuliaji wake. Kesi hiyo ilisababisha hasira katika taifa na kusababisha kampeni iliyopewa jina la Justice Pour Khadija. Wakili wa Khadija Ibrahim Hachane ameliambia shirika la habari la AFP kuwa hukumu zilizotolewa huko Beni Mellal hazikuwa ngumu kwa sababu washukiwa wanaopatikana na hatia ya ulanguzi wa watu wanaweza kufikia jela miaka 30. Bwana Hachane ameliambia shirika hilo la AFP kuwa washambuliaji hao pia waliamuriwa kulipa faini ya dola 16,000 sawa na pound 12,000. Wanaharakati wa kutetea haki wanaonya kuwa mashambulio dhidi ya wanawake yameongezeka nchini Morocco, huku utafiti ukionyesha kuwa zaidi ya nusu ya wanawake wamekabiliwa na unyanyasaji. Mwaka 2018 serikali ilipitisha sheria inayoharamisha unyanyasaji dhidi ya wanawake, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku ndoa za lazima, unyanyasaji wa kijinsia katika maeneo ya umma na adhabu kali kwa aina fulani ya vurugu. Lakini ikakosolewa na shirika la Human Rights Watch kwa kutofanya uhalifu ubakaji katika ndoa na kukosa ufafanuzi zaidi kuhusiana na vurugu za nyumbani. Khadija alisimulia jinsi alivyoteseka mikononi mwa washambuliaji wake, akiongeza kuwa walichomtendea kilimuathiri vibaya. Na uchafuzi wa hewa unatajwa kuwa ni hatari zaidi kuliko ilivyodhaniwa hapo awali, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni WHO ambalo limetoa onyo na kusema kuwa kunapunguza kiwango cha usalama kutokana na uchafuzi unaoendelea. Inakadiriwa watu milioni 7 hufa mapema kila mwaka kutokana na magonjwa yanayosababishwa na uchafuzi wa hewa. Nchi zenye kipato cha chini na cha kati zinaumia zaidi kwa sababu ya kutegemea mafuta yanayotokana na makaa ya mawe kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Shirika hilo la afya duniani linaweka uchafuzi wa hewa sawa na uvutaji wa sigara na ulaji usiofaa. Inasisitiza nchi zake 194 wanachama kupunguza uzalishaji wa hewa chafu na kuchukua hatua juu ya mabadiliko ya hali ya hewa kabla mkutano COP26 mnamo mwezi wa Novemba. Miongozo hiyo mipya imetolewa siku ya Jumatano na imependekeza kiwango cha juu cha chembe ndogo zinazoitwa PM25S. Chembe hizi hutengenezwa na mafuta yanayowaka katika uzalishaji wa umeme, moto wa nyumbani na engine za magari. Na huu ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.